Mniambie mtakavyolipa haki za wale vijana pale. Wameshadai muda mrefu, najua wiki moja hawezi kushindwa kusubiri, watasubiri wiki moja. Wiki ijayo officially na kikao kimoja na watu hawa wa Mungu waniambie namna ambavyo watalipa haki za vijana ambazo kila siku hapa kuna kesi. Wakati nikija hapa nakumbuka nilikuta kesi mbili za walimu wenu, mnazikumbuka. Nikasema mzisoti, sijui kama mlizisoti. Hapa pana shule nyingi kwenye huu mkoa. Msitafute ubaya na ukorofi na viongozi wa serikali, baadaye mseme kwamba mnaonewa, mnanyanyaswa kwa sababu nyinyi ni taasisi za kidini. Hatutaki. Kama mmeingia kwenye biashara, maana yake ni kwamba lazima mfate taratibu, miongozo na sheria ya nchi inavyotaka kwenye eneo ambalo mmejikita. Mmeenda kwenye sekta ya elimu, sekta ambayo ni very sensitive kwenye nchi hii. Tunahitaji mfate utaratibu wa kutosha ili tuone namna ambavyo elimu ambayo mnakwenda kusaidia kuungana na serikali katika kuifanya iwe na tija.